Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuweza kunipa fursa hii. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa zawadi ya uhai na kuweza kusimama hapa katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke nchi yetu iko hapa kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Na tangu kuasisiwa kwake, tangia enzi ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, enzi ya Mzee Mwinyi, enzi ya Mzee Mkapa, enzi ya Mzee Kikwete na sasa hivi enzi ya ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli. Hawa wote wamewekwa hapa kwa ruksa na mkono wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata ukiangalia maisha yao ni ya kawaida sana. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tusitumie fursa ya viongozi wetu kukaa kimya na kuweza kuwatukana ovyo ovyo. Tulikuwa tukimtukana Kikwete sana, mpole, tukamuhujumu hata kwenye miradi yake, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemsimamia, alikuwa upande wake. Lakini pia vile vile Rais wa awamu ya tano, kuna mkono wa Mwenyezi Mungu, na ninasema watapambana lakini hawatashinda. Kumbukeni ndugu zangu, tuliapa kuitetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo tulisema tutalinda muungano kwa gharama yoyote. Na tarehe 26 mwezi Machi ni siku ambayo tunakumbuka muungano wetu ulioasisiwa. Na ndio maana yale mazoezi na paredi mlioziona ndiyo gharama za kulinda muungano. Kwa hiyo tumesikia watu wanasema gharama zimekuwa kubwa, tungejenga shule. Ile ni sehemu ya kulinda muungano wetu, ndio gharama zenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi ni yetu sote. Humu ndani tuko kama 300 na, lakini tukumbuke Watanzania wako zaidi ya milioni 60. Sisi tunajiona kama tuna haki zaidi ya Watanzania walio wengi. Kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna wamachinga, kuna watu wasio vyama, kuna wenye dini, kuna wapagani. Kila mtu ana haki. Na hamasa ambazo zinatolewa kwa kutubagua sisi tunaomba zishindwe katika jina la Yesu, na litafanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kumpongeza IGP wetu na makamanda wote wa mikoa yote na wakuu wa mikoa kwa kazi nzuri sana, wakiongozwa na waziri, naibu waziri, bila kumsahau amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Wamefanya kazi nzuri sana kuhakikisha nchi inakuwa salama. Bila amani hatuwezi kulima, bila amani hamna kwenda shule, bila amani hakuna kustarehe, bila amani hamna kuzaliana, bila amani hamna kizazi endelevu. Kwa hiyo tusitanie amani kwa kutumia dini, kwa kukonvinsi watu kwamba dini fulani inaonewa. Hakuna. Mbona wewe kama dini unabaguliwa, mbona huko humu ndani? Tuko dini tofauti humu ndani. Kama kungekuwa kuna ubaguzi usingekuwepo. Tusitanie amani kwa sababu tuna dhamana ya kulinda uhuru wa nchi, tuweze kurithisha vizazi vijavyo. Tumeikuta nchi ikiwa na amani. Kama mnatumika na maadui wa ndani na nje, waambieni Tanzania haitaniwi, iko imara. Hakuna utani katika masuala ya amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba serikali iongeze bajeti ya kutosha katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunaomba magari yaongezwe, tunaomba mafuta yaongezwe, tunaomba makazi yao yaboreshwe na kujengwa nchi nzima. Tunaomba maslahi ya askari. Katika nchi nyingine, nimetoa mfano kadhaa kule Marekani, bajeti yao ya kwanza yenye kipaumbele ni ulinzi. Bila ulinzi yote hawezi kutekelezeka. Mbona wewe nyumbani kwako unafunga mlango?
Mbona unajenga geti? Mbona unaweka walinzi? Tusitaniane katika mambo ya ulinzi wa nchi, na wala hatutishwi. Sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi hatutishwi na tuko imara. Mmetushika pabaya katika masuala ya amani, hatutaniwi. Sisi tutatoka kwenye bunge hili na kizazi kitaendeleza ulinzi, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu Mungu ni wa amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee jeshi la zimamoto. Jeshi la zimamoto kama alivyosema mjumbe alomaliza, kwa kweli limekuwa lina mwamko mdogo, na hasa kwenye wizara yenye dhamana ya kupanga bajeti katika jeshi hili. Tunaomba jeshi la zimamoto lipewe fedha za kutosha. Sisi sote hapa majanga ya moto huwa yanatokea huko mtaani na majumbani kwetu. Jeshi lipewe vifaa, magari ya kutosha, majengo yako marefu sana Dar es Salaam, Dodoma makao makuu, jengo la bunge. Hivi tuna vifaa vya kisasa vya kutosha kukabiliana na majanga la moto? Vifaa vya uokoaji? Au ikitokea majanga tunaita watu kutoka South Africa? Naomba jeshi hili liimarishwe kama yalivyo vikosi vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la idara ya uhamiaji, ninaomba idara hii pia iongezewe bajeti ya kutosha kukabiliana na wahamiaji haramu. Dar es Salaam kule mkienda Kariakoo unakuta sura tofauti, maana sisi Watanzania tunajuana. Mheshimiwa Waziri, wako wengi Dar es Salaam bila kutaja ni mataifa gani. Hata sisi mimi nakaa maeneo ya Segerea kule. Siku hizi kuna majirani wageni tunashangaa. Tutumieni sisi wajumbe wa mabalozi wa CCM tunaweza kuwaambia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee swala la magereza, jeshi la magereza. Magereza iongezewe bajeti ya kutosha ili wajenge makazi ya askari, wapatiwe usafiri. Unakutana na askari magereza anaomba lifti. Unakuta pale askari wa magereza amekaa kona anaomba lifti. Ni jambo la aibu mno. Anakuwa mnyonge. Matokeo yake ndio wanatukana ovyo ovyo kwa sababu ya unyonge. Toeni pesa tuwekeze kama tunavyowekeza kwenye Stiegler's Gorge katika masuala ya ulinzi. Yapewe kipaumbele. Miradi yote mikubwa haiwezi kutekeleza kama hamna ulinzi wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nirudie kusema sisi tutakuwepo, tutaondoka, watakuja wengine, lakini kizazi cha Watanzania cha sasa na kijacho kinatutegemea sisi. Ulimi wetu tuutumie vizuri, tukiongozwa na moyo na roho ya Mungu. Tusitumie dini kudanganyana hapa. Hata mpagani anaweza kuona ufalme wa mbingu, wewe ambao unasema una dini ukapelekwa motoni. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante.